This is not fair. It's not fair kabisa shangazi. Yaani mke wangu mimi nampa talaka, alafu anabaki anatembea na kakaangu. Leo naangalia kweli.
Karibu tena nyumbani.
Asante. Lakini sitopenda mtu wote ajue kama niko hapa shangazi.
Baby, mimi hapa nitapambana. Kila kitu kiwe wazi. Ukweli ujulikane hadi wewe uwe huru. Nitapambana mpenzi wangu.
Nataka kuongea na Nalimi kama hutojali.
Nalimi, niko mwenyewe hapa kama unavyoniona.
Mungu wangu, tamaa hizi zimeniponza jamani mimi. Kwani nilikuwa nadaika na mali za watu lakini.
Nahitaji kujisalimisha kwa Zeni.
Kivipi? Vita yake itakuwa kubwa sana. Nalimi, nimemwacha anti apunguze uchungu wake kwanza. Japo ningetamani uache hilo wazo lako.
Aika, ungemwangalia umbembeleze shangazi.
Unajua hata mimi nilikuja hapa kuokoa hizo mali za Zaini.
Aika, ni lazima nijisalimishe kwa Zeni. Ni ndugu yangu, alafu pia nilimkosea.
Najua hata mimi nilikuja hapa kuokoa mali za Zaini. Kwa hiyo tuhakikishe tunazirudisha tu.
Haujui tu ninachotamani ni peace, mimi na mdogo wangu, na tupo wawili tu kama mboni.
Nakuelewa Nalimi.
Nilichogundua ni kwamba mali za alamu siku zote zina mikosi.
Usijali Nalimi, ngoja nikae naye nimpe moyo.
Nahitaji kwenda kumuona Zeni. Najua wapi alipo.
Nalimi, twende wote kama hutojali, please.
Aika, hapana. Weka na anti. Anahitaji faraja yako.
Dada, yani kuna wakati ninatamani hata turudi tu kwetu.
Hapana mdogo wangu, nina deni kubwa sana kwa Nalimi. Mtu pekee ambaye anatakiwa kumlinda ni mimi.
Dada, jua kuna vita kubwa hapa inakuja. Dada, hivi utaweza vita yako na Zaini kweli?
Hapana Mainda, nina deni kwa Nalimi. Mtu pekee ambaye anaweza kumlinda Nalimi ni mimi peke yake.
Dada, tambua Zaini atakaporudi hapa, tegemea vita kubwa. Tena vita kubwa.
Sipo kwa ajili ya vita na mtu yeyote yule. Hapa tunataka amani Mainda. Ila huyo Zaini akitaka vita, mimi hapa nitampa vita. Niko hapa, nitampa vita. Sitokubali Nalimi wangu aumie tena.
Shangazi Helena hayupo sawa.
Mainda, nahitaji kutulia mwenyewe. Nenda kampe anti company. Nahitaji kutulia mwenyewe. Nisaidie mdogo wangu.
Sawa.
Penda sana. Jafari amefanya mchezo mchafu.
Malcolm, yaani najiona kama nina mkosi vile. Unajua jamii haiwezi kunielewa.
Kwa nini umesema hivyo?
Mimi ni mke wa Jafari. Yaani sikutakiwa kabisa kufanya nilichokifanya. Nimemkosea sana.
Kwani bado unampenda? Aisha, Jafari kaiba nyaraka zangu. Kanifelisha sana. Ila nataka kukuambia kitu kimoja. Usitegemee kama utaniacha. Hata kama misheni imefeli. Wewe ni wangu.
Lakini ulinishawishi. Uliniambia utanipa 30% ili mimi nikupende.
Kwa hiyo unataka kusema nini? Aisha, mimi nilikuwa na nia safi sawa. Wewe ni wangu. Jafari kaiba nyaraka. Na Limi naye anaenda kujisalimisha kwa Zein. Zein naye anatia maguu ndani ya nyumba. Mimi sina tena changu hapo. Ni bora tu nikwambie ukweli. Mimi sina mali wala sina kazi. Yaani mimi nakupenda kwa sababu wewe ndio vitu vyangu. Wewe utanivumilia tu na umaskini wangu. Ila sasa ole wako.
Mwanamke mjinga sana wewe. Yaani umevunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Ona sasa, umenipoteza mimi kwa tamaa zako. Yaani umekuwa jamvi la wageni. Kila ndugu yangu anayekuja wewe unatoka naye. Ona sasa, umeishia kutumiwa na Zeni, Malcolm, mali huna, umebaki kutumika tu.
Najuta mimi. Wamekuwa kama maproso. Kuniahidi, lakini hakuna lolote wanalolifanikisha.
Vipi jamani? Mbona umesimama wima hapo? Uko na shida gani?
Mainda, yaani mwenzio hata sielewi. Najuta unajua. Yaani kimenilamba mwenzio.
Kipi hicho jamani? Mbona mimi unanitisha?
Malcolm ameniambia ukweli wote. Ameniambia ananipenda mimi milele.
Ndiyo, sasa si yuko sahihi jamani. Hivi mfano, kwa mfano sasa, hizi mali zote zingekuwa labda za kwake. Hivi labda ungemkataa yule kaka?
Mimi mwenzio nilikuwa tayari kwa lolote lile, sababu ya mali tu.
Kimekulamba ndugu yangu. Marco ni mkorofi. Sasa hebu jichanganye uone.
Yaani Mainda, namkumbuka mpaka Jafari wangu. Yaani kiranga hiki.
Tamaa hiyo tu Aisha. Yaani hujambulia hata kitu kabisa. Yaani nakusikitikia. Yaani Nalimi kaenda kwa Zein kujisalimisha.
Yaani hata sijui nitawaangalia vipi hawa watu.
Pole sana. Kubali matokeo. Hakuna namna. Sawa.
Vipi, si ukalale?
Silali kabisa mpaka nipate majibu ya huko.
Muda unazidi kwenda ujue. Hivi unajua masaa yamepita eh?
Mpigie simu basi nijue amefikia wapi.
Mama, mimi siwezi kufanya hilo swala saa hizi bwana. Mimi nahitaji kulala, nimechoka sana.
Haya yote yamesababishwa na wewe. Ona sasa, huna hata ulichokipata.
Lakini nimejaribu bahati yangu bwana.
Mama, kuna simu hapa Nalimi anataka kuongea na wewe.
Shangazi, mambo yamebadilika huko.
Umekuja sio? Naona umejileta.
Zeni, nahitaji amani mimi. Mimi na wewe tulishapoteza.
Sijawahi kupoteza katika maisha yangu. Wewe ndio umepoteza, sio mimi. Kaa hapo chini. Nalimi, kaa chini hapo. Nakwambia kaa hapo chini Nalimi. Sitajali kama wewe ni kaka yangu au nini. Kila ninachopitia sababu ni wewe. Kaa chini hapo. Unaona mguu wangu? Napitia maumivu makali sana. Haya maumivu nitakupa mara 10 yake Nalimi.
Haika, yule nilomwona ni Jafari yule bila shaka.
Shangazi, macho yako yasije kuwa yanakudanganya.
Hajawahi kunidanganya hata siku moja, ni mwenyewe yule.
Kwa hiyo tuanzie wapi? Maana ni muhimu kujua kama ni yeye ili tukimbizane naye.
Jafari ni kisilani mno, anaweza akakataa yule kuwa yeye ndo amechukua.
Ndio nitaingiza umafia wangu sasa. Anijui vizuri huyu mtu.
Yaani ninamtetea kwa sababu na yeye kaumizwa. Nataka kutumia akili sana kwenye hili.
Acha kumchekea huyu shangazi, atatupanda vichwani.
Nataka kutumia akili sana kwenye hili.
Sawa, mimi nakusikiliza sana wewe kuliko chochote.
We Aika. Aika.
Haya mwenzetu, vipi tena? Mbona kama unatembea tembea? Kulikoni?
Auntie Elena nilikuwa naye. Ghafla kaondoka hapa haraka haraka. Yaani narudi hayupo.
Hajafika hapa Helena pia.
Kuna mahali yupo. Inabidi nimfuatilie kujua wapi yupo.
Yaani dada yangu, sasa hivi tu hapo utajua ukweli. Halafu mbona kama ndo unazungumza kitu ambacho huna uhakika nacho?
Wewe ndo nakutegemea kwenye hii issue Mainda. Niwe mimi nipo au sipo. Wewe unajua sijamaliza mimi vimeo vya watu.
Kwa hiyo hivi unahisi nini hapo dada? Maana unaniogopesha.
Nalimi yuko kwenye hatari tena kubwa sana. Yaani mpaka sielewi hapa nini nifanye.
Halafu nimeona Marco katoka hapa asubuhi asubuhi.
Achana naye huyo. Sio muhimu kwa sasa. Kwanza hana maajabu. Yeye asubiri tu hukumu yake.
Yaani kila napofikiria naona kabisa yani Nalimi kakosea kujisalimisha kwa Zeini.
Namuelewa. Hakutaka vita iwe kubwa. Yaani kiukweli walimkosea sana Zeini. Pia wale ni ndugu. Sidhani kama wanaweza kuumizana kiasi hicho.
Bado hainiingii akilini kabisa. Yaani ungepambana naye tu.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Nalimi na Zeini sio wanyonge kiasi hicho. Zeini ni hatari sana. Basi tu.
Sasa utafanyaje sasa dadangu?
Yaani hapa njia pekee ni kuhakikisha mimi nashinda vita dhidi ya Jafari. Akitoa nyaraka zote, mambo yatakaa sawa hapa.
Hujue Jafari kashajipanga na hawezi kuachia hizo dokumenti kirahisi hivyo. Kwanza hivi mtampata wapi?
Mimi najua mahali ambapo nitazipata hizo dokumenti kiurahisi.
Sio kwa nini kaamua kufanya hivi huyu naye.
Hii vita ni yako Mainda, na kutegemea sana wewe ndio upigane nayo muokoe Nalimi.
Sana kuelewa dadangu. Basi nipeleke hiyo sehemu basi.
Usijali, hata kwa kukuelekeza utafika tu.
Kwa ajili yako. Kwa ajili yako. Naweza nikafanya kila kitu dadangu, usijali.
Sawa, na kutegemea mno mdogo wangu, ila tuwe makini sana na huyu Jafari, kajipanga.
Usijali kwa hilo. Tutashinda tu. Usijali basi dadangu. Tutashinda tu. Nakujua wewe dadangu, hushindwi na mission yoyote ile.
Mama, hatuna msiba unajua. Mbona lia sasa?
Jack, sina imani na Zeni hata kidogo.
Zeni anataka dokumenti zake tu. Hana shida na sisi mama. Mtu wa kwanza kumuua ingekuwa ni mimi. Hapa yenyewe kaniacha mimi mwenyewe naona miujiza.
Jack, nani atanipa msaada kwenye hili? Nalimi anatakiwa aokolewe haraka sana.
Mama, we mbishi sana. Zeni hawezi kumwacha yule mpaka apate zile nyaraka zake. Hapa cha muhimu tumtafute tu Jafari.
Kuna mahali anapatikana, japo sidhani kama atatoa kirahisi.
Itabidi Aika sasa apambane na hilo jambo. Sasa mimi sasa hivi nahitaji utulivu sana hapa.
Jackie, natakiwa kushirikiana nasi katika hili.
Mama, nipe time nipumzike. Nikiamka nitakupa majibu.
Aisha, tupishe mara moja, unataka kusikia nini kwani?
Pole sana mwanangu, naelewa unayopitia, lakini yataisha tu.
Tunatakiwa kumtafuta Jafari atupe hizo nyaraka.
Zeni hawezi kumuua Nalimi, damu mzito kuliko maji. Najua atampa mateso makali sana.
Nyota yuko wapi kwani? Maana sijapata taarifa zake.
Jibu la swali hilo analo Nalimi, na wakati huu huwezi kuuliza hilo swali.
Sawa, inabidi tupambane. Naumia shangazi, nakosa uhuru wa Nalimi kabisa.
Yote haya kayataka Aisha, lakini nafsi inanizuia nisimchukie.
Ana akili bado, anapenda maisha ya ufahari sana.
Jafari alikuwa sahihi na kazi yake ameshamaliza hapa. Anafanya nini hapa eh? Huyu ni wa kumfukuza tu.
Muache, kuna wakati atatufaa.
Mbona unajiamini sana eh? Umeogopi Zeni?
Naitwa Aika, ni mpenzi wake na Nalimi.
Oh, Aika. Mpenzi wa bro wangu. Mke halali wa baba yangu, sio? Imekuchoma, sio? Huwezi kukimbia ukweli. Wewe ni mama yetu. Sijui unaelewa hiyo.
Una uhakika ukipata dokumenti zako utamwacha Nalimi na utampa haki zake zote stahiki?
Haki gani kwa mfano Aika? Baba yetu hana chochote. Niliwapa familia yetu mali ili kuficha aibu tu. Na nikipata dokumenti zangu hapo ndo nitajua.
Okay. Kwa nini usimwachie Nalimi mkawa kitu kimoja, kisha nyinyi mkomboe dokumenti kwa Jafari?
Sina huo muda mchafu, sawa? Acha mpambane, mkishapata mtaleta.
Amuoni kama mnamuumiza Nalimi? Hana nia mbaya. Kwanza yeye ndo amejisalimisha mwenyewe kwako.
Hiyo sio kigezo. Tayari nilikuwa na Jack.
Sawa, nakupa ushindi.
Nataka kuonana na Jack, na kazi naye, nataka kumpa nimuelekeze.
Oa, mimi nishamalizana lakini.
Bado hatujamalizana. Huu mguu unahitaji matibabu ukae sawa.
Mimi sio dokta lakini. Au umesahau hilo?
Najua wewe sio dokta, ila nakuomba unisaidie hili jambo.
Unipeleke kwa mwanamke wako ambaye ni nesi, anitibie nipone ndo nirudi.
Nalimi itakuwaje? Ushamfikiria kweli? Maana da.
Rafaeli yupo, kila kitu kitabaki kwake. Anti na Aika watapambana na Rafa.
Sawa, kwa hiyo safari lini?
Yaani sasa hivi hapa nikimaliza kuongea tunaondoka.
Mbona ghafla sana bro? Kuwa serious basi.
Ongoza twende au nikushuti kichwa chako hivi.
Kwani unataka kuniambia nini? Halafu mbona upo kimya?
Mainda, hivi unamjua Rafa kwani?
Alafa ndo nani? Na kwa nini unaniulizia huyo mtu?
Zeni anahitaji kutibiwa na mbadala wake ni huyo Rafaeli. Na Rafaeli yupo na Nalimi.
Sijui kitu. Maybe nimuulize Aika. Huenda atakuwa anajua kitu.
Mainda, hebu usimuulize kwanza.
Kwa nini? Halafu jambo zito kama hilo. Kwani hivyo unaogopa nini?
Mwenzako nitaonekana mbea, nafuatilia vitu vya humu ndani na nitakosa cha kuongea.
Sawa. Usimwambie mtu yoyote hadi niongee na Aika.
Hey, Mainda, ndio kaongea na jamani sasa hivi. Hata hawajafika mbali kweli.
Acha uoga. Ngoja kwanza nikaongee na Aika. Sawa.
Jafari, natamani uone ninavyoteseka. Urudishe hizo hati. Najua una hasira na mke wako, lakini unatuumiza wengine. Aika, naamini ipo siku tutakuwa pamoja. Najua huko uliko unanihangaikia.
Sasa itakuwaje? Maana sielewi wameenda wapi. Na huyu Rafa simjui ni nani kiukweli.
Mbona vitu vinakuwa complicated sana jamani?
Nawaza sana kiukweli. Jack amepelekwa wapi?
Sasa hapo itabidi aambiwe ukweli tu. Hakuna namna tena.
Yaani Elena atachanganyikiwa. Sijui nitamwambiaje jamani. Tutamzika kabla ya siku yake yule mama. Yule Aisha yule inabidi aongee ukweli sasa.
Ukweli gani huo jamani? Msimchanganye mtoto wa watu jamani. Hapa alipo yuko na stress za kutumika na pia na kukosa mali.
Alishindwa kutumia akili na yeye. Malcolm hana mchezo. Shauri yake.
Hii drama ya hii nyumba sijui hata itafikia wapi jamani.
Yaani nikifanikiwa hili namchukua na limi wangu tunasepa kiukweli.
Usijisahau. Hey, unachalaza. Unamjua vizuri kuwa hakupendi wewe na Nalimi. Sasa Shangaa shangaa tu hapo utamkuta ghafla tukashaingia.
Yaani Chalaza akija hata sasa hivi ndo siku hiyo hiyo nitakayokwenda jela. Yaani simpendi yule baba mimi. Ah.
Naombeni msaada wenu. Aika atanisaidia, lakini sidhani kama atafaulu kwa wakati huu. Aika, nilikuwa naomba msaada mahali, lakini naona kabisa nimekwama.
Shangazi, usichanganyikiwe. Bado mapema sana. Mbona kazi ni ndefu mno?
Aika, lazima nitafute plani ili jambo liwe jepesi.
Jambo sio jepesi kama unavyofikiria. Hapa ninavyoongea, Jaki na Zeini wapo kwa Mama Jafari.
Kwa Mama Jafari? Kufanya nini tena?
Mama Jafari ni nesi na Zeini jeraha lake linamsumbua sana. Yuko pale kuhudumiwa.
Kuhusu Nalimi, atakuwa na nani sasa? Unajua napata wasiwasi.
Rafaeli, ila bado sijamjua huyu kijana. Yeye ndo ameachiwa majukumu na Zeini.
Kwa kweli nazidi kuchanganyikiwa. Huyu Jafari huyu tufanye juu chini tumdhibiti.
Hakuna njia shangazi. Twende taratibu tuna mtanange.
Taratibu? Taratibu hadi lini? Na saa ngapi? Nalimi anateseka. Sasa kama Zeini akiondoka, itakuwaje?
Suluhisho sio kulia shangazi. Inabidi tutafakari hili swala, kisha tutajua tunafanyaje.
Muda unazidi kwenda. Ngoja niende kwa Jafari mimi.
Tulia anti. Mtu pekee ambaye anaweza kupambana na Jafari ni Mainda. Tulia.
Pole sana. Yaani hizi dawa zitakumaliza taratibu.
Sio umeshalimpa dawa. Ondoka kaendelee na taratibu zako.
Sawa anti, hakuna shida. Kuna unachohitaji zaidi?
Aisha, tupisha, nataka niongee na shangazi. Shangazi, yaani nimepata nafasi ya kuonana na Jafari. Ni njia rahisi sana kwa sasa.
Sasa tunafanyaje?
Kalale, kesho nitakupa njia.